A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi awwalan bi taqwallahi wa ta'atihi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, na kusieni juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo kwanza niusie nafsi yangu. Watukufu wa Islam, Mola wetu subhanahu wa ta'ala ametuumba katika umbo ambalo lazima wake lazima kufuata yale ambayo anayataka. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika umbo ambalo tuyafuate anayotaka. Maana yake umbo tuliloumbiwa tukiwa watu wa kutokufuata anayoyataka, hiyo ni sehemu ya tatizo. Watukufu wa Islamu, ndani ya Qur'an kuna mafunzo mengi sana ambayo yanatupa msingi wa kujua haya ambayo tumeanza nayo katika hotuba yetu ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yusuf, laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Tizama aya hiyo. Hakika katika habari za Yusuf na ndugu zake kuna mazingatio kwa wale ambao wenye kuuliza, wenye kuhoji, wenye kutafakari. Ndani ya surati Yusuf kuna mazingatio ya kielimu na kuna mazingatio ya kiimani na kuna mazingatio ya tafakari. Lakini unapoisoma tu surati Yusuf katika mambo yake ya juu juu, alafu ukabaki na kisa kimoja tu, kuna mambo mengi makubwa ambayo tunakuwa tunayapoteza. Wakati laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin, ndani ya Yusuf, surati Yusuf, habari zote zinahusu Yusuf na ndugu zake, kuna mambo ya kuzingatia kwa watu wenye kujiuliza mambo. Mtu ambaye anajiuliza na kujipa jibu, au mtu ambaye anatafakari na kupata upambanuzi, au mtu ambaye anafikiri na kukusanya maana, huyu mara nyingi sana huzaa vitu vya ziada ndani ya jambo analolifanyia kazi kwa nia njema. Watukufu wa Islam, kwa nini nimeanza na aya hiyo na kwa nini tumeigusa surati Yusuf? Surati Yusuf kuna maudhui maalum ambayo tutaijenga leo biidhnillah, alafu tizama tutachojifunza baina mimi na wewe katika akili zetu na moyo. Umbo lolote la mwanadamu, umbo lolote ulilokuwa nalo, nafasi yote uliyokuwa nayo, vyovyote uwavyo, kuna vitu lazima uwe navyo. Ukikosa kuwa navyo hivyo, inakuwa wewe ni sehemu ya tatizo, au mimi nakuwa ni sehemu ya tatizo. Watukufu wa Islam, akili, yani mtu kuwa na akili ya kuweza kupanga mambo, pacha wake ni elimu. Akili yoyote pacha wake ni elimu. Yani mtu kuwa na akili nzuri alafu akawa hana pacha ya elimu ni sehemu ya tatizo. Lakini kuwa na moyo wa dhaa, yani wa imani na mapenzi, hauwezi tu kuwa na moyo halafu ukafanya kazi vizuri bila kuwa na imani. Kwa hiyo zingatia moyo, imani pahala pake moyoni. Akili inataka tafakuri, pahala pake ni elimu. Elimu na akili, akili na elimu, moyo na imani, imani na moyo. Ukikosa kuunganisha vitu hivi ni sehemu ya tatizo. Tunaweza tukadhulumu bila kujua pamoja na elimu zetu, tunaweza tukadhulumu bila kujua pamoja na imani zetu, kwa sababu moyo halafu imani ipo halafu ikawa hakuna elimu ni tatizo, au elimu ipo lakini hakuna imani ni tatizo. Kwa hiyo hivi vitu lazima vifungane, na ndivyo tutakavyokuja kuviona katika surati Yusuf alayhi salam. Wa idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina, ndugu zake Yusuf waliposema hakika Yusuf na ndugu zake wanapendwa na baba yetu. Wa nahnu usbatan ila abana la fi dhalalika, Qadim mubin. Hakika ya Yusuf na ndugu yetu wanapendwa sana na baba yetu. Sasa na sisi ni kundi lenye nguvu, wao walikuwa ni wengi. Wakati mwingine binadamu anasahau kwamba wingi si sehemu ya ushindi. Unaweza mkawa wengi sana, lakini atakayeshinda akawa ni mmoja wawili. Naweza kwa kuna mapambano ya kifikra au mapambano ya namna yote na watu wakawa wengi, lakini walikuwa wachache wakashinda na wengi wakashindwa. Inategemea kinachopambaniwa na nyoyo za watu wanachopambania. Kwa hiyo anasema hakika ya Yusuf na ndugu zetu na ndugu yake wanapendwa sana na baba, na sisi ni kundi lenye nguvu. Hakika baba yetu yuko kwenye upotovu. Tizama haya mambo. Anahukumiwa baba yuko kwenye upotovu wakati baba ni nabii. Anahukumiwa baba ambaye ni mtaalamu, ni mjuzi wa kujua baadhi ya mambo, ambaye ni nabii. Anahukumiwa baba ambaye ni mwalimu wa kuwafunza wale watoto wake, ambaye baba huyu ni nabii. Anahukumiwa kwamba yeye ni mjinga, amepotea. Nini walichokifanya? Walimchukua Yusuf alayhi salatu wassalam wakamtumbukiza katika kisima. Walamma dhahabu bihi waajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb, wakamchukua Yusuf, walipokubaliana wakapanga mambo yao, wakamtia kwenye kisima. Wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Sasa hapo tizama elimu inavyofanya kazi. Elimu inatandikwa kwenye moyo wenye imani. Wakati wajinga wanafanya kazi ya kumtumbukiza Yusuf kisimani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapeleka elimu kwa Yusuf ndani ya wakati mmoja. Kitendo cha kufanya dhulma kinafanyika na kitendo cha elimu kinafanyika. Kwa hiyo Yusuf alayhi salatu wasallam anatoka kwenye kisima, kitendo cha elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, anapewa Yusuf ufunuo wa mambo, taaluma ya kujua kwamba hili unalofanyiwa Yusuf, wewe utakuja kuambia ndugu zako baadaye. Anapewa mambo ya future, na alikuja kuambia baada ya miaka 40. Fikiria, unasubiria kitu baada ya miaka 40. Katika subra kuna elimu, katika kutoa kuna elimu, katika kusamehe kuna elimu. Na yote elimu inatafakariwa na akili. Akili inafanya kazi kwenye elimu, imani kwenye moyo. Na ndio maana unaposoma Qur'an al-Karim, ukisoma Qur'an inakwambia sana katika ukomo yako, katika kuihitimisha aya, yasmaun, yaqilun, tafakkarun, absarun. Yani unakuwa akili, kuona, kusikia, akili, ulul albab, watu waliokuwa werevu, wenye kutenda wema. Ikifunga hivyo Qur'an, tizama juu yake nini imesema, halafu tizama chini yake nini imesema. Unaweza kuona hapo panatumika akili, panatumika elimu, panatumika imani, panatumika moyo. Tatmainna qalb, unatumika moyo. Sasa utaona viwili hivi, akili na moyo, kila kimoja kina nafasi yake. Moyo pahala pake imani na moyo, akili pahala pake elimu, elimu na akili. Sasa usipoviunganisha ukadhani elimu tu imetosha, tatizo. Ukadhani imani tupu bila elimu, tatizo. Watukufu wa Islamu wamemtosa kwenye kisima, alafu Yusuf anapewa elimu. Elimu ambayo imekuja kukaa kwa mtu mwenye akili, elimu imekuja kukaa kwa mtu ambaye ana imani. Hii ni dhulma kubwa miongoni mwa dhulma yoyote, kwa sababu dhamira yake ilikuwa ni kuua. Wamefika pahala, wametosa kisimani, ameokotwa Yusuf alayhi salatu wasalam kama anavyookotwa mtu yoyote, kama ana kinavyookotwa kitu cha bidhaa tu labda pengine isiyokuwa na maana sana. Ameuzwa, amelelewa, amewekwa katika jumba la mfalme, amesingiziwa zinaa, amepelekwa jela. Watukufu wa Islam, jengine zingatia, wakati yuko jela Yusuf alayhi salatu wasalam anajifunza elimu. Ndani ya jela hakukuwa na university wala hakukuwa na madrasa. Hapa kuna kitu cha kuzingatia, mwisho tutakuja kupambanua. Hakukuwa na university, hakukuwa na madrasa, lakini taaluma aliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa kwa sababu ya neno muhsin. Mtu anapokuwa mwema muhsin, kuna kitu cha ziada anakipata Mola wake katika namna ambayo yeye mwenyewe hawezi kutambua. Anaweza kupata kitu katika namna ambayo hakukaa katika university iliyokubuhu au iliyokuwa na uzoefu mkubwa. Pengine amesoma miaka michache sana, lakini anachokipata cha ziada kuliko ambayo yuko university. Narudia kusema, anachokipata cha ziada mtu anapokuwa muhsin na sifa zake, Anakuwa anapata kitu cha ziada kuliko ambaye alikaa katika university akakosa sifa ya kuwa muhsin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum wa nafsi awwalan bi taqwallahi wa ta'atihi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Allah Subhanahu wa ta'ala kama ambavyo kwanza nihusia nafsi yangu. Watukufu wa Islam, mwanadamu anapopewa hadhi na sifa kwamba huyu mashallah ana akili, huyu ana hekima, huyu ana elimu, huyu ana imani, basi mwanadamu huyo anakuwa ana thamani kwa dhati ya nafsi yake yeye mwenyewe kwanza. Maana lazima tufahamu jambo moja. Utasikia maneno mengi mjini, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Kuna kitu cha ziada ambacho hakizungumzwi au hakifahamiki au kimesahauliwa. Heshima ya kwanza ni nafsi yangu mimi na wewe, ndani ya dhati ya nafsi. Ukishakujiona ndani ya nafsi ya dhati una heshima, basi wewe tayari ni mheshimiwa. Haijalishi kwamba watu wanajua hawajui, wanakuita hawakuiti, wanakuheshimu hawakuheshimu, hiyo sio kazi yako. Lakini nafsi iwe na heshima, na heshima ya nafsi ni kuwa na wema. Heshima ya nafsi iwe na dhati ya wema, iwe imesimamisha vizuri ibada, ina tabia njema, haibi, hasemi uongo, hazini, hadhulumu, hapangi mkakati miovu dhidi ya wengine. Nafsi ile inakuwa ina heshima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitizama nafsi yenye heshima. Ukisoma katika Sura Zumar utaona kuna nafsi ambazo zinakuwa na heshima, tibtum vinaitwa zimetahirika. Allah anaziita hizi nafsi au huyu mtu ametahirika, amekuwa safi. Lakini nafsi au moyo au akili unapobebesha vitu visivyofaa, ina maana nafsi mtu anaivunjia mwenyewe heshima, hata kama watu watakuita wewe mheshimiwa. Watukufu Islam, wayastabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili hadith wa yutimmu ni'mataka alayka wa ala ali yaqub kama tamma ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaqa Yaqub inna rabbaka alimun hakim. Yusuf alayhi salatu wasalam anaambiwa na babake baada ya kuota ndoto, na anaielezea, najaribu kuchupa kuelezea maana ambayo naitafuta. Anaambiwa Yusuf alayhi salatu wasalam, wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili hadith. Yusuf, Mola wako atakutimizia neema kwako na atakufunza utambuzi wa kujua mambo, elimu, kama alivyofunzwa babu yako zamani au baba yako zamani Ibrahim, Ishaq, kama alivyofunzwa, na atatimiza neema katika nyumba ya ukoo wa Yakobo. Ukoo wa Yakobo, kumbuka, ni miongoni mwa wale ambao walimtosa Yusuf kisimani alayhi salatu wasalam. Hapa kuna jambo la kusamehe, kuna jambo la kusubiri, kuna jambo la kuvumilia, na vyote kila kimoja kina daraja yake katika machungu. Watukufu wa Islam, katika maisha yetu kuna mambo mawili ambayo tunasahau sana. Kuna mambo huwa yanatendwa au tunatenda alafu yanaunguza nafsi, na kuna mambo tunatendewa ambayo yanaleta maumivu. Vitu viwili tofauti. Kuna maumivu ya nafsi kitu kingine, na kuna kuunguza nafsi kitu kingine. Mtu anaweza kuunguza nafsi kwa sababu alidhulumu, na anayedhulumu hasahau alichodhulumu, na aliyedhulumiwa hasahau na aliyemdhulumu. Haya yanaunguza nafsi. Lakini kuna mambo yana maumivu. Unaamua kumsamehe mtu ambaye amekudhulumu, unaamua kumsubiria mtu ambaye amekudhulumu, unaamua kumwepuka mtu ambaye amekudhulumu, unaamua kumsaidia mtu ambaye amekudhulumu. Unajisikia maumivu, lakini ndani yake kuna faida ambayo inaleta raha na buraha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujua. Kwa hiyo Yusuf anaambiwa tutakutimizia neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako atakutimizia neema na atakufunza utambuzi wa mambo, atakufunza elimu, pia atakutimizia neema. Ukoo wa Yakobo utapata neema. Inna rabbaka, hakika Mola wako mlezi, alimun hakim, Mjuzi mwenye hekima, ujuzi wake wa hekima, anajua pa kupeleka kitu pap kwa fulani, anajua kuweka kitu pap kwa fulani, anajua kuondoa kitu pap kwa fulani, anajua kuondoa kwa wakati na anajua kuweka kwa wakati, anajua kuzidisha kwa wakati, anajua kupunguza kwa wakati, anajua kuweka uhai kwa wakati, anajua kuondoa uhai kwa wakati, ajua namna kukiweka kitu tumboni, akajua namna kukiondoa. Ndugu zake Yusuf alayhi salatu wasalam wakafika pahala katika mdorongo wa maisha uliowakuta, ikabidi waingie Misri, wakati Yusuf yuko kule na tayari ameshafanya mambo mengi katika taaluma. Ametoa maana ya tafsiri ya wafungwa wawili walikuwa gerezani, ametoa maana ya tafsiri ya kiongozi ambaye yuko katika utawala. Kitu hichi kimefikisha pahala Yusuf afunguliwe jela kwa sababu ya kipawa chake, kwa sababu ya elimu yake, kwa sababu ya hekima yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amefikisha wakati sasa aondoke pahala pake kwa hekima yake, amweke pahala pake kwa hekima yake. Watukufu Islam, Qur'an, wallahi Qur'an ina raha sana. Kwa hiyo Yusuf ameondolewa hivyo. Wanafika pahala ndugu zake sasa wanakuja katika mji ambao Yusuf ana nafasi katika, yeye ni kiongozi. Anauliza swali, ilipofika pahala pa kuuliza swali, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun? Manake ujinga ni kutenda uovu. Je, hal alimtum ma fa'altum, je, mna ujuzi, mna kumbukumbu ya kutambua yale ambayo mlimfanyia Yusuf? Bi Yusuf wa akhihi wa idh antum jahil, pale mlipokuwa wajinga mlipomfanyia Yusuf na ndugu zake. Wale wakafia qalu, wakasema a innaka la anta Yusuf, wakapata shaka, a innaka la anta Yusuf, wewe ndio Yusuf? Akasema ana Yusufu hadha akhi laqad manna Allah alaina, mimi ndiyo Yusuf na huyu ndugu yake. Laqad manna Allah alaina, Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsan. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, hakika mwenye kumcha Mungu na akasubiri, hakika Allah Subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa watu waliowema. Ukitenda wema ndugu yangu, ni sawa sawa kwamba umepanda mti alafu unasubiri matokeo yake. Na mtu anapotenda uovu ni sawa sawa kwamba amepanda mti anasubiri matokeo yake. Kila kimoja kinajilipa na kulipwa kwa wakati. Maana kuna vitu vinajilipa na kuna vitu vinalipwa kwa wakati. Tenda lolote, ujue kila kile unachokitenda ni mti wako na mbegu yako ambao baadaye unatarajia kuvuna. Sasa yategemea mimi na wewe tunatenda nini. Sasa wewe ndio Yusuf? Akamwambia ndio, mimi Yusuf. Sasa ndugu wanakiri, hakika wewe Yusuf, Mwenyezi Mungu amekufadhilisha zaidi. Wewe amekufadhilisha zaidi kuliko sisi, na sisi ni wenye hatia. Yaani wao wenyewe wanajichagua na kujihukumu kwamba sisi tuna hatia. Yusuf akamwambia la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. La tathriba alaykum al-yawm, hakuna lawama kwenu nyewe. Yaani uovu wote waliotenda ule, kumuita baba yao mjinga, kumuita baba yao amepotea, kumchukua Yusuf kumtosa kisimani, kusema uongo, kukusudia kuua, kumpoteza mtoto na familia yake na wazee wake kwa muda miaka karibu ya 40 au isiyopungua 40. La tathriba alaykum al-yawm. Tizama moyo huo, alafu tizama ndani ya moyo wangu, tizama na moyo wako, vipi unaweza kuhimili, kuvumilia na kusamehe. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahim. Nitakuombea msamaha au nitawaombea msamaha kwa Mola wangu. Yusuf anawaambia ndugu zake au kaka zake atawaombea msamaha. Watukufu wa Islam, lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, yoyote ambaye anatenda zuri katika mgongo huu wa ardhi, hasana, Allah subhanahu wa ta'ala anampa wema. Chochote ambacho wewe unashukuru katika kufanya ibada na kuweza kuhimiliana na watu wengine, la in shakartum la azidannakum, mnaposhukuru katika kufanya mambo ya kheri, mnaposhukuru katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa ta'ala amekupa neema kisha unaitumia neema ile kwa wengine, la azidanna, Mola Subhanahu wa ta'ala huwa anakuzidishia. Yategemea nini utazidishiwa, Allah hukuchagulia cha kukuzidishia katika hikma zake. Vipawa, Allah Subhanahu wa ta'ala huweka vipawa kwa kila mmoja, ana kipawa chake. Walamma fasalat alghiru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Kwa hiyo Yusuf aliweza kujuana na kufahamiana na ndugu zake, akawaambia ndugu zake, chukueni kanzu hii mpelekeni babangu.
Hakika baba yao alipata athari ya macho kwa huzuni ya miaka yote hiyo. Mpelekeni baba yangu, mwekeni katika uso wake, peleka dawa, peleka, hii ni dawa manake. Ikachukuliwa kanzu inapelekwa. Sasa kile kitendo cha kwamba mimi natoa na wewe unapokea, au wewe unatoa na mimi napokea, inni la ajidu riha Yusuf, anasema anasikia harufu ya Yusuf, laula antufannidun, kama hamtaniona mimi kidogo kidogo labda punguani. Manake wewe fikiria mtu yuko sehemu yote unayofikiria wewe, halafu mwanao mathalan anatoka kule, umepotea naye siku 10, 20, mwaka mmoja, 5, 10, 30, 40, halafu unasikia anatoka tu mathalan Kenya na kuja Tanzania, unasema inni la ajidu riha Yusuf, mimi nasikia harufu ya Yusuf mwanangu. Huu kweli inaingia akilini, katika akili ya kawaida mimi na wewe? Laula antufannidun, yeye mwenyewe anatengeneza mazingira ya kuona wale wanaweza kuona mimi kidogo nimekuwa punguani, kwa sababu ni elimu kubwa inayotumika kuliko kina cha mtu. Na ndio maana mtu mwenye takwa ana uwezo wa elimu kubwa ya kutambua mambo na ya kufanya mambo kuliko uwezo wa kawaida. Na ndio maana mtu wa kawaida na mtu mwenye takwa daima wanaweza kutofautiana kama ataingia kwenye jambo, kwa sababu huyu anaona na kufahamu, yule haoni na kufahamu. Huyu anaweza kuona katika mazingira magumu yasiyotabirika, huyu anataka mazingira yaliyokuwa wazi wazi. Ndio maana watu wa akili kuna vitu wamevielezea, kuna optimist na pessimist. Optimistic ni mtu ambaye ana upeo wa kutambua mambo kwa akili yake kubwa, within 30% yeye anaamini kwamba atawin. Lakini mtu mwenye akili ndogo ndogo anataka mpaka aone 90% mimi win ndo anaweza kuingia kwenye mchezo. 90% yaone kila kitu kimekaa sawa ndo anaingia. Lakini mtu ambaye ana uwezo mkubwa anaweza kuiona 10% tu ya mafanikio na anakuambia mimi nitapita hapa hapa na nitashinda. Lakini kuna mwingine ana 90% bado ana shaka shaka. Sasa mtu akifika pahala anafanya vitu vya shaka shaka vingi, wa innahu la fi shakkin minhu murib. Shaka inakuwa inasumbua akili, shaka inatesa moyo. Ukishakufanya jambo ambalo si sawa sawa, lazima utabaki na shaka. Sio wewe, sio mimi, ndio maumbile, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Ndivyo alivyotumba Allah subhanahu wa ta'ala. Shaka inakuwa inahangaisha kwenye moyo, alafu shaka inakuwa inatia wasiwasi. Kwa hiyo shaka, unafika pahala unakuwa unapoteza uwezo, unakuwa una lose confidence, huwezi kujiamini pahala, kwa sababu unajua umeingia pahala huku ukiwa na shaka. Mathalan, kama mtu mwizi, muongo, mzinifu, halafu ana uchafu mwingine wa kadhalika na washirikina, hebu mpe kibla hapo, mtizame ile shaka shaka yake. Anaweza kwenda, lakini viko vitu vingi vitatokezea mpaka wewe utagundua kwamba si jambo la kawaida, kwa sababu shaka inahangaisha. Hata mtu katika family, baba, mama, shaka inakuwa inatesa panapokuwa kuna dhulma. Mtu anaweza kuwa na shaka yake ya simu, anaweza kuitia loki tatu, shaka. Pengine shaka yake ya sawa na pengine shaka yake na mashaka. Kwa hiyo wale sasa wanakuja kwa baba yao, inaletwa nguo, baba anaweza kuona, halafu anamwambia, je, sikukwambieni inni a'lam min Allahi ma la ta'lam, mimi nina ujuzi wa kutambua mambo ya Mola wangu kuliko yale mnayotambua nyinyi. Yaghfirullahu rabb, yaghfiru rabb. Halafu Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam anafika pahala, tizama, tafakari jambo, anafika pahala amenyang'anywa mtoto, amepotezwa mwingine, amesingiziwa uongo, amedhalilishwa, yani amefanyiwa kila sifa ambayo katika akili ya kawaida haingii. Alafu anaambia nitakuja astaghfiru rabbakum, nitakuja kuombea msamaha kwa Mola wenu mlezi. Yani anasema mimi nitawaombea nyinyi msamaha kwa Mola wenu mlezi. Tizama uwezo wake na uwezo wangu mimi na wewe, nini tunacho cha kuweza kufanya kuwasamehe watu? Watukufu wa Islam, wema si neno tulilotamkwa neno wema. Wema linaambatana na ujuzi, wema linaambatana na imani, wema linaambatana na akili. Wakati mwingine mtu mzima anaweza kukufanyia jambo halafu akagundua alikufanyia dhulma, lakini hawezi kukwambia naomba unisamehe, lakini atakufanyia vitu ambavyo ni vya wema kiungwana na kiustaarabu. Unatakiwa uelewe kwamba huyu anafanya wema, pengine ni sehemu ya kuomba msamaha bila kutamka neno msamaha. Kwa hiyo nguvu ya kusamehe ni akili, nguvu ya kusamehe ni elimu, nguvu ya kusamehe ni imani, nguvu ya kusubiri ni elimu, nguvu ya kusubiri ni akili, nguvu ya kusubiri ni imani. Watukufu wa Islam, chombo cha akili ni kitu cha thamani sana. Chombo cha elimu ni kitu cha thamani sana. Ukikosa kuviunganisha viwili hivi, mwanadamu anakuwa na mapungufu mengi sana.
Na atakuwa anakosea sana kila siku, siku baada ya siku. Na kadiri anavyosogea, anavyokosea ndivyo anavyochoma nafsi yake, anavyounguza nafsi. Kadiri unavyounguza nafsi ndivyo mtu anavyojiadhibu mwenyewe bila kujitambua. Na kadiri anavyojiadhibu ndivyo anavyopanda mti ambao baadaye lazima avune. Ima katika mgongo wa ardhi atavuna, ima baada ya kifo atavuna, ima vote viwili kwa wakati wote, sehemu zote mbili atavuna. Watukufu wa Islam, tujifunze elimu. Tujifunze elimu, tujifunze Qur'an al-Karim. Ndani yake inakufunza mbinu za kusamehe, ndani yake inakufunza mbinu za kusubiri, ndani yake inakufunza mbinu za akili, ndani yake inakufunza mbinu za kutumia akili, ndani yake inakufunza mbinu za kuwajua watu, ndani yake inakufunza mbinu za kuona mambo kwa idhini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake kuna kila elimu ambayo wewe unaihitaji kwa kujua au kwa kutokujua. Maana ndani ya Qur'an kuna elimu ya ziada ambayo wewe huwezi kubeba yote, utabeba kwa kiasi ambacho utaweza kubeba, kingine utakibakisha kama kilivyo. Sasa unapoona unafika pahala huna ladha Qur'an, husomi Qur'an, huifanyii tafakur Qur'an, hujifunzi Qur'an, kuna vitu vingi unapoteza. Ni sawa sawa na mtu anolala kwa masaa yote lakini hajitumi katika kazi. Kuna vitu vingi anapoteza. Ni sawa sawa ni mtu anapoteza muda wote lakini hatafakari mambo katika upembuzi wa mambo. Soma utakavyosoma, lakini kila siku unatakiwa ujue jambo jipya na utajifunza jambo jipya. Popote soma utakavyosoma, fika utakapofika. Lakini mtu akiwa hajitumi na hivyo, vyovyote atakavyokuwa hasomi, kila siku atapambana na jambo la ujinga asilolijua. Huyu manake kila siku anakwenda chini. Ni sawa sana kwamba jimti linakuwa, lakini kukua kwake linakuwa kama butu. Yaani mti unakuwa, ndio mwanadamu, mimi na wewe tunakuwa, lakini kwa sababu hatujifunzi elimu inakuwa kama mti butu, hautoi majani, hautoi kivuli, hautoi matunda, na jiti lake linakuwa kavu kavu. Iko baadhi ya miti unaweza kujifunza kuona hivyo. Ukiona unaweza kutafakari, alafu ukapata mifano katika Qur'ani, ukapata maelezo, unaweza kuelezea. Kuna mijiti inakuwa hata haina majani vizuri, haina kivuli kizuri, haina matunda, yenyewe kama mikavu mikavu, tija yake ni lile gogo tu. Kwa hiyo tukufu wa Islam, unapojifunza unaweza kusubiri, unaweza kusamehe. Alafu faida ya kusamehe, inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, hasahau, haepushi kulipa vitu ambavyo watu wema wamefanya. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wale ambao watafanya vizuri katika dunia hasana, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa mambo mazuri. Nini mambo mazuri? Kuna ajran kabira, kuna ajran adhima. Watukufu wa Islam, siwachoshe na hutuba, lakini tujifunzeni Qur'an, tujitume kuifahamu Qur'an, tujifunze na elimu mbalimbali nyingine ambazo wewe utazipatia ulinganishi kwenye Qur'an. Elimu yoyote msingi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu yoyote, ikiwa utasoma elimu ya jiwe, kwa utasoma elimu ya mchanga, kwa utasoma elimu ya bahari, kwa utasoma elimu ya anga, chochote utakachosema, jua, sijui mwezi, chochote utakachosema, ukisoma kidole, ukisoma kichwa, ukisoma mguu, ukisoma biashara, hisabu, chochote, msingi wake ni Qur'an. Msingi wake ni Qur'an, na msingi wake ni hazina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waliopanga elimu hizo na wanaozisimamia elimu hizo, msingi wao wote walizaliwa na Allah Subhanahu, waliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakazaliwa katika mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliupanga wa baba na mama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رب الناس مذهب الباس يشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا علامة بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. الحمد لله.